Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana katika chaneli yetu hapa ambapo tunakuwa tukiangalia mambo mengi na mambo kadha wa kadha na siasa za dunia kwa ujumla au kwa ujumla wake naweza kusema. Lakini tunataka kwenda hapo Urusi ambapo mtata Vladimir Putin ameuchukua tena mji mwingine. Tayari ameshauteka tena mji mwingine, mji unaojulikana kama Avdiivka. Mji unaojulikana kama Avdiivka. Huyu mtata Vladimir Putin, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga, kiboko ya wasagaji, kiboko ya wahuni, kiboko ya majambazi. Huyu Putin kiboko ya vibaka, kwa sababu kazi hizi zote ni watu wa magharibi ambazo wamekuwa wakizifanya. Na tumeona mara nyingi sana akiwa anaongea na akasema kuwa silaha wanayoitumia hawa watu wa magharibi ni uongo, na mimi niko hapa kwa ajili ya kupingana na hiyo silaha wanayoitumia, na ni anachokiongea ni ukweli kabisa kwa 100% kwa sababu hawa watu wa magharibi hawa wamegeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Sasa angalia tu namna ambavyo huo mji, namna ulivyopigika, angalia namna ambavyo majengo yameweza kushushwa, angalia namna ambavyo hapo pameweza kuwa na namna ambavyo mambo yameenda. Na hili ni katika kile ambacho unaona Urusi alikuwa amechukua ili eneo la Donbas, lakini huyu Zelensky, huyu Myahudi wa michongo, alichokuwa anajaribu kukifanya, alikuwa anajaribu kutaka tena kurudisha ile miji. Sasa kama ile eneo la Donbas, alikuwa anataka kujaribu kurudisha ili. Na yeye ukumbuke kuwa Zelensky hapoi wala haboi, na bado anaendelea kujitahidi, kijana wenu anaendelea kujitahidi kweli kweli, lakini bado imekuwa ndivyo sivyo kwa sababu ya mtata huyu Vladimir Vladimirovich Putin ambaye naye ameendelea. Na huu mji wa Avdiivka ni mji ambao ulikuwa watu wameutelekeza nafikiri kama miezi mingapi, miezi minne, miezi mitano hivi. Kwa hiyo manake huu mji sasa ambapo hawa askari wa Ukraine wakiwa wanapambana ili kuulinda huu mji na wenyewe usiweze kuchukuliwa. Katika matokeo hayo sasa tunaona mji huu Putin ameweza kuchukua. Lakini Zelensky ameendelea kutupa lawama upande wa Ulaya. Ameendelea kuwatupia lawama mabwana zake huko Ulaya, kwa sababu Zelensky ni ombaomba sana na amekuwa akiomba sana misaada. Zelensky hatofautiani sana na mataifa ya Afrika, na Zelensky anatakiwa aje tu huku Afrika ili tukae naye tu huku, kwa sababu naye kwa kuomba misaada ni kama Afrika namna tunavyoombaga misaada. Bora hata mwenzetu yule anaomba misaada, kwa sababu sasa kuta bado nchi iko kwenye vita. Lakini huku kwetu hakuta kuna mataifa kabisa amani ipo, kuna amani, amani imetawala kama mbinguni, rasilimali zipo za kutosha, lakini bado unakuja kugundua viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakiomba misaada, wakihitaji misaada kutoka wapi? Kutoka huko Ulaya. Kwa hiyo ndivyo sasa Zelensky amelaumu kuwa misaada kutoka Ulaya imechelewa. Na usisahau Zelensky amepewa misaada ya kufa mtu. Na mpaka sasa hivi huyu Vladimir Putin anakuwa ameichukua Ukraine kwa 25%. Mpaka sasa hivi, mpaka ukichanganya na huu mji wa Avdiivka, anakuwa tayari ameshachukua Ukraine kwa 25%. Ndio maana unakumbuka juzi hapa wakati bwana Taka, no, alikuwa ni Taka, alikuwa ni nani? Wakati Putin anahojiwa kwenye interview hii wakati wa kuhutubia taifa, ilikuwa ni interview ambayo inaonekana kitaifa kabisa. Kwa hiyo wakati Putin anahojiwa, alipoulizwa swali kuwa ungependelea nani arudi madarakani kati ya Joe Biden au Donald Trump, alisema ningependelea Biden arudi madarakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Trump hatabiriki. Ndiyo kauli alizoziongea mtata huyu Vladimir Putin. Akasema Donald Trump hatabiriki. Na Trump kule akajibu akasema anataka Biden, yaani akasema hiyo comment ya Vladimir Putin kumtaka Biden aweze kurudi madarakani ni kwa sababu hiyo ni compliment, ni kumpongeza Joe Biden kwa sababu Biden ameweza kumkabidhi Ukraine, kwa sababu Putin alikuwa anaitaka Ukraine. Kwa sababu amemkabidhi hiyo Ukraine, ndio maana anampongeza kwa kumpa hiyo nini, I mean hiyo nchi ya Ukraine. Na tumeona maana, unajua Biden kwa namna anavyopigana, anapigana vita ambavyo ni vita vya kishamba sana. Anapigana vita ambavyo ni vya hovyo sana, na kungekuwa na kila namna ya kuweza kuepusha nini, kuepusha haya mauaji, lakini bado unakuta iko hivyo. Sasa ndio maana umeona mara nyingi sana huyu Marekani, huyu Biden amekuwa akimpa, yani hapa tunasemaga amekuwa akimlipa Zelensky kwa ajili ya kuua watu. Ndio maana unaona anampa silaha, anampa fedha nyingi, lakini bado Zelensky ameshindwa. Anajitahidi, sio kuwa hajitahidi, anafanya juhudi, anajitahidi. Ndio maana unakuta yale majimbo ambayo yako karibu na Ukraine huwa anayashambulia, kama huko Belgorod huko. Umeona amekuwa akijipigia tu huko Belgorod na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona huyu Donald Trump mtata huyu akasema kuwa huyu Vladimir Putin anaongea vile kwa sababu Biden amempa nini? Amempa Ukraine. Na ni ukweli ukiangalia 25% ya taifa la Ukraine au nchi ya Ukraine, ardhi ya Ukraine iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Urusi. Sasa Avdiivka ni mji ambao tena Vladimir Putin ameuchukua juzi na ameuchukua kibingwa kabisa, ameuchukua kibabe, kwa sababu lengo la Putin ilikuwa sio hivyo, lakini wanamlazimisha kwa sababu yeye ameweka buffer zone. Tukumbuke huko Donbas, ule ukanda ule wa Donbas, ameweka buffer zone ambayo ni kilomita 4 ambapo uwezo kaingia huko. Sasa Zelensky naye kwa sababu kule hawezi akaingia, ndio maana unaona anajaribu kupiga maeneo mengine na nini. Sasa hii ndiyo itakayomfanya Vladimir Putin atake sasa kuendelea kuchukua miji mingine kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya akili mbovu, kwa sababu ya akili mbaya ya huyu Zelensky. Na Zelensky mwenyewe mmeona lawama anazitupa upande wa Ulaya, anasema wamechelewesha misaada ya kijeshi, ndiyo maana huu mji umechukuliwa. Haachi kutoa lawama. Zelensky ni mtu ambaye hawajibiki. Zelensky ni mtu ambaye hawajibiki katika kile anachokwama, lakini lawama lazima atazitupa kwa upande ule wa Ulaya. Ndio maana Ulaya na wao wenyewe unajua sasa wanafika mahali wanachoka, mwisho wa siku wanamwambia Marekani, tunaomba usiache kumsaidia kijana, kwa sababu ukiacha kumsaidia kijana huku huyu Putin atakuja aje atuvamie. Na Putin mwenyewe juzi ameongea, kwa sababu wao walikuwa wanamsingizia kuwa akitoka huko ataenda kuivamia Poland, akitoka Poland ataivamia Latvia. Lakini Putin amekataa, anasema hana mpango wa kuvamia Poland wala Latvia, kwa sababu yeye operation yake ilikuwa ni kukomboa yale majimbo manne huko ukanda wa Donbas ambayo yalikuwa yanakaliwa kimabavu na taifa la Ukraine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo sasa mambo yalivyo. Kwa Avdiivka ni mji ambao tayari uko mikononi mwa Putin, tayari uko mikononi mwa Urusi, na Putin mwenyewe wakati anafanyiwa ile interview ambayo interview imetikisa dunia nzima, ukumbuka alielezea historia kuwa kumbe hii Ukraine haikuwa Ukraine kabla ya mwaka 1917. Yaani ndio ikawa sasa ni Ukraine ambayo sasa na nyinyi mjitegemee. Lakini ilikuwa ni Ukraine walipewa kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye kwenye ule umoja wa Kisoviet USSR. Ndio maana kwa hiyo ndio maana ndugu zangu ninawaambieni huko sasa kimewaka moto, moto unaendelea, vita vinaendelea, na Putin bado ameendelea kuwa imara, akiwanyoosha manyang'au, akiwanyoosha manyang'unyangu, akiwanyoosha majambazi, akiwanyoosha hawa mashoga ambao wanataka kuiharibu dunia, mashoga ambao wamejipa uungu, mashoga ambao wamejipa ukiranja duniani wa kila chochote watakachokiongea wao ndicho kinachotakiwa kifuatwe. Lakini mtata Vladimir Putin ameweza kwenda kinyume na huo mfumo, na ndio maana Waswahili wanasema acha mvua inyeshe tujue wapi panapovuja. Ndio huyu mtata na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin ameendelea kufanya operesheni zake pale nchini Ukraine. Avdiivka ni mji ambao sasa rasmi uko mikononi mwa Urusi, kwa sababu hao askari wa Ukraine waliondoka wakautelekeza huo mji. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana, asante kwa kunifuatilia, asante.